Maeneo ya Lwamgasa, na hapa tuko na moja ya mchimbaji wa madini ambaye anajihusisha na shughuli hii. Mkurugenzi, karibu, tueleze unaitwa nani na unafanya shughuli gani na unafanyia wapi na kwa nini uliamua kufanya hii shughuli ya uchimbaji. Pia kuna kauli mbiu inasema 2020 30, madini ni maisha, madini ni utajiri. Wewe kama mchimbaji pengine unaweza ukaizungumziaje hii sentence? Karibu, jitambulishe, alafu pili tueleze hali halisi ya uchimbaji. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa majina naitwa Paulo Mabula, ni mchimbaji ni mchimbaji nayejishughulisha na uchimbaji hapa Lwamgasa, eneo la Miyombo. Kwa hiyo tukizungumzia Miyombo, asilimia kubwa ni wachimbaji wadogo wadogo, tunachimba na maisha yanaenda kupitia uchimbaji mdogo mdogo. Asante sana mtangazaji.
Asante.
Ndio, ndio, ndio,
Hebu tueleze mkurugenzi, tumekuwa tukisikia mambo kadha wa kadha yanayowahusu wachimbaji wa madini.
ndio.
Unaweza ukatuelezea kwa ufupi changamoto na nini sasa serikali inayopenda labda iwafanyie nyinyi wachimbaji wa madini?
Changamoto tunazopitia wachimbaji wadogo wadogo ni nyingi, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunachimba mahala ambapo hapana tafiti. Yaani tunafanya kazi pasipo takwimu za kisayansi kwamba nikichimba hapa nitapata. Kwa hiyo tunafanya kazi kama tunabahatisha, lakini inapotokea umeupata mwamba unaanza kupambana. Hiyo ni changamoto ya kwanza, na changamoto hiyo inatufanya kwamba pesa zipotee kwa kupitia eneo hilo, kwamba mahali unapochimba huna uhakika, huna takwimu na tafiti zote za mwamba kwamba kuna miamba pale, lakini unapofaulu kupata mwamba maisha yanabadilika kupitia uchimbaji mdogo mdogo. Nishukuru tu kwamba hata serikali mfumo ambao imeshautengeneza wa ulipa kodi umetufanya kwamba hata sisi wachimbaji wadogo wadogo tuwe tuna uhakika wa kuchangia pato la serikali kupitia huu uchimbaji mdogo mdogo tunaofanya. Asante sana.
Okay, hebu tunaona serikali imetoa fursa nyingi ikiwepo, tumeona juzi mwezi wa tatu walitangaza fursa za mgodi wa Nyanzaga ambazo walibaini watu wanaohitaji leseni na kwenye uchimbaji mdogo na tayari zimeshafanyiwa utafiti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tukienda mbali zaidi, Mheshimiwa mbunge wa Ushirombo alitoa leseni kwa ajili ya kuwasaidia, ikisimamiwa na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, alitoa leseni kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji, na kuna baadhi leseni ambazo zilifutwa kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi wachimbaji wadogo.
Ndio. Ndio.
Moja ya kero yako kubwa umeelezea kwamba changamoto hasa mlikuwa mkikumbana nayo kubwa ni kufanya uchimbaji ambao ni wa kubashiri. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika siku 100 halinadi kwamba nitaenda kuwasaidia wachimbaji wadogo, na tunaona kuna baadhi ambazo leseni tayari zimeshaanza kutangazwa. Je, wewe kama mchimbaji umejipangaje kwa ajili ya kupambania hizi fursa ambazo ziko mbele yako na kuachana na uchimbaji wa holela? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza niipongeze serikali kwenye eneo hilo. Ni kweli wakati mwingine leseni tumekuwa tukipambana, mahala pengine unaenda unahitaji kuomba uchimbe, unaambiwa bana hapo usiguse, ni leseni yangu, lakini huyo mwenye leseni mwenyewe hachimbi. Kwa hiyo ni eneo tu limewekwa. Kwa hiyo nishukuru serikali kwa mfumo huo, itatusaidia sisi ambao hatukuwa na leseni. Lakini hata hii fursa ambayo serikali imeitoa kwamba kuna leseni, mfano umetolea huko Nyanzagi, kwamba kuna leseni wachimbaji wadogo wadogo wafanye maombi tu, taratibu za kupata hizo leseni. Na hata mimi niko mbioni najaribu kupambania hiyo fursa niweze kupata leseni. Kama nitafaulu, maombi bado, lakini tayari nimeshaanza nani process na nilifuatilia hiyo coordinate za maeneo.
Bado hujatuma. Okay. Sawa.
Kwa hiyo mimi ni hamasa ni nyingi.
Kwenu nyinyi.
Kwanza tuna kama serikali inapokuwa imeshafanyia utafiti eneo, tuna uhakika kwamba tutakapoenda pale tuna asilimia karibuni 90 za kufaulu uchimbaji wetu. Lakini pili, inatupa hamasa kuonesha kwamba kumbe serikali na sisi wachimbaji wadogo wadogo inatuthamini. Maana hapo mwanzo asilimia kubwa waliokuwa wanashirikishwa kwenye mambo kama haya ni wale ambao wachimbaji wa ngazi za juu, tofauti na sisi ambaye unaenda unatafuta kieneo kwenye leseni ya mtu unachimba, unaenda tena kwa nani hapo. Lakini sasa hivi naona serikali inawashirikisha hata watu ambao wenye renki kama yangu hapa, kwamba nimekodi mahala, ninachimba mahali pale, lakini unaangalia zile fursa zinazotolewa ni kwa kila Mtanzania mwenye mapenzi, mwenye nia ya kuchimba, na fursa ziko wazi. Mfano kama Nyanzagi, hizo fursa za leseni hazijabagua mtu yoyote yule, anaweza akafanya maombi na bahati nzuri akifaulu anapewa pasipo kujali kwamba huyo ni mtu wa namna gani, isipokuwa kwamba akizi vigezo. Kwa hiyo kwa jambo hilo tu mimi naipongeza serikali.
Okay. Okay. Tupo katika hichi kipindi cha mvua.
Ndio. Kwenye swala la mvua ama sio kipindi cha mvua, ukiwa kule duarani huwa kuna maduara mengine ni masika miaka yote na majira yote. Nikimaanisha kwamba hata kama ni mwezi wa 8 wa 9 akishuka duarani kuna wakati anakutana na mvua, lakini huku juu hakuna nini, hakuna mvua wala sio majira ya mvua. Lakini umeuliza swali kwamba tunawafanyaje ili kuwalinda hawa walioko kule. Kuna mavazi maalum ambayo wachimbaji wanaposhuka kule wanakuwa nao, mfano zile line jacket zile, hizo line jacket wanazitumia gambuti, kuna element, lakini kuna zile maski za kuficha uso ili kumsaidia kwamba yale maji ya simwasili kwenye macho, kwa sababu muda wote unakuta mvua inanyesha na anafanya kazi. Kwa hiyo kunakuwa na mavazi maalum ambayo wanayatumia kwenye sehemu kama hizo.
Okay. Sawa. Wito wako labda sasa ni upi? Labda una cha kuomba?
Nianze kwanza na wito wangu kwenye serikali. Serikalini kule wito wangu ni kwamba wajitahidi kutuboreshea mazingira ya nishati migodini. Yaani ile nguvu kubwa wanaoitumia kupeleka umeme vijijini, hiyo hiyo nguvu ielekezwe na kwa wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu asilimia kubwa vitu vingi mgodini vinahitaji kutumia nishati ya umeme. Sasa tukipata umeme uliothabiti, na hata ili swala kukatika katika umeme kwa ujumla, mimi hilo halinifurahishi, linatupa changamoto, lakini inakuwa ni sababu ya kutuingiza kwenye hasara zisizokuwa na sababu. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa serikali ni kwamba jitihada zote zinazofanywa na serikali kupeleka umeme vijijini zifanywe na pia kwa wachimbaji wadogo wadogo maeneo yao wanayoyafanyia kazi ya uchimbaji. Itatusaidia sana, na lakini pili itaongeza pato la taifa. Kwa hiyo muda mwingi tunaotumia kupoteza, vile vile hata serikali inapoteza mapato. Ndiyo mtangazaji, jitihada ili hii elimu imfikie kila mmoja. Mfano kama hilo eneo la hususan la mikopo kwa wachimbaji wadogo wadogo, wapewe elimu na wenye kukizi vigezo wapewe hiyo pesa.
Kwamba serikali haiwekezi elimu.
Mtangazaji, kwenye eneo hilo la kuwafikia wachimbaji wadogo wadogo, ni vizuri zaidi serikali au sekta za fedha ziende kuwafikia walengwa moja kwa moja badala ya kukaa ofisini ama kwenye vyombo vya habari. Kuna watu wengine tuko bize sana na kazi zetu za mgodini, na hata muda wa kuangalia taarifa ya habari ni mara moja moja yani. Lakini kama wadau wanaohusika na mikopo wakawafata huko huko kwenye vyanzo vyao ambako wanakopatikana, itakuwa vizuri zaidi. Mimi langu mtangazaji ni hilo. Mabula ni mchimbaji kutoka Rwamgasa, mtaa wa Miyombo. Ni mchimbaji mdogo mdogo pale, nachimba pale. Kwa hiyo karibuni sana Miyombo.
Omba sasa na wewe leseni.
Leseni. Mchakato upo tayari.
Mchakato upo, napambana kuhakikisha kwamba napata hiyo leseni. Fursa kwa ujumla imeshatolewa, ni juu yetu wachimbaji wadogo wadogo kuzipambania. Asanteni sana.
Mpendwa mtazamaji uliokuwa unafuatilia kipindi hiki, tulikuwa tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea Lwamgasa mkoani Geita. Asante. Kauli mbiu ni ile ile, madini ni maisha, madini ni utajiri. Asante sana mkurugenzi, tuko pamoja.